Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ikhlas. Tumeona katika darasa iliyopita faida yake, na insha Allah leo pia tutasoma kitabu chetu hichi, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema, wa akhraja Ibn Nasri, hadithi kitoa al-Imamu Ibn Nasri an Anasi radhiyallahu anhu, hadithi imetoka kwa Anasi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, an nabiy sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Bwana Mtume anasema, man qaraa qul huwallahu ahadun 50 marra ghafara Allahu lahu dhunubahu 50 sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa qul huwallahu ahadun, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahadun 50 marrata, ukaisoma sura hii mara 50, basi ghafara Allahu lahu dhunuba, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu huyo madhambi yake 50 sana, ya miaka 50 iliyopita. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ukaisoma mara 50 wakati wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, iwe jioni, iwe alfajiri, mara 50 tu ukaisoma kwa siku moja tu, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikiwa uko nyumbani kwako au umejitenga sehemu, iwe ni msikitini, iwe ni sehemu yako ya musalla, yani sehemu yako ya kuswalia, ukajitenga kisha ukasoma Ikhlas mara 50 kwa kikao kimoja, basi Allah atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita. Hadithi ya Mtume Muhammad inasema tena, man qaraa suratul Ikhlas, yani man qaraa qul huwallahu ahad 50 marra ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 utakapoisoma sura hiyo. Inshallah kitabu hichi, kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, kakitafuti inshallah ukurasa nambari 88. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 ukisoma suratul Ikhlas. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tuwe ni wenye kusoma sura hizi ili Allah tufanyie pesi na atusamehe madhambi yetu. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.